Rais William Ruto amewaeleza wabunge na maseneta wa bunge la 13 kuhusu mipango aliyonayo kuhakikisha kuwa anatekeleza ahadi za muungano wa Kenya Kwanza ambazo zitahitaji kuidhinishwa kuwa sheria. Miongoni mwao ni kuhakikisha mgao zaidi kwa idara ya mahakama na mpango wa hazina ya hasla kutimizwa, kama anavyoarifu sasa Sam Gituku.
Kampeni ya Rais William Ruto kwa pakubwa ilikuwa kwenye msingi wa kuwainua Wakenya wa hali ya chini kiuchumi. Na baada ya kubuni wizara ya kipekee kuangazia masuala ya ushirika na biashara ndogo, rais amesisitiza bungeni mpango wake wa kutoa kitita cha shilingi bilioni 50 kila mwaka.
My administration will allocate resources every year to the Hustler Fund, from which micro, small, and medium enterprises can access affordable credit to start and expand their businesses. And shortly, we will be bringing to this House the legislation and the regulatory framework to operationalize this fund.
Kuhusu ahadi ya ujenzi wa nyumba robo milioni kila mwaka, rais amewataka wabunge kuwajibika katika kuhakikisha lengo hilo linatimia.
I also wish to express our intention to bring to this House legislative proposals to provide a framework for a housing offtake plan, which will create incentives for developers to invest more money into our housing strategy and on the strength of guaranteed offtake of completed units.
Serikali ya Rais Ruto pia ikinuia kupanua usambazaji wa maji kufikia asilimia 80 ya Wakenya, mpango ambao Ruto anasema utagharimu shilingi bilioni 500, akisema atasaka ushirikiano baina ya serikali na wawekezaji wa kibinafsi.
I have already instructed the PPP unit at Treasury to work on the regulations that will facilitate the mechanism like we have in our energy sector for investors to work with us.
Alipoapishwa kuwa rais, Ruto aliwateua majaji 6 wa mahakama kuu na ile ya rufaa, akiahidi kuiongeza idara ya mahakama fedha ili kutekeleza majukumu yake. Sasa rais anasema atatoa fedha zaidi kwa idara hiyo.
I will be seeking additional resources to support the bottom-up scaling of justice and empower the judiciary to acquire capacity and develop the infrastructure needed to more efficiently adjudicate and expeditiously conclude corruption cases, commercial disputes, and all other matters that today are a huge backlog on the judiciary.
Na baada ya hotuba ya ufunguzi rasmi wa bunge la 13, sasa kazi rasmi inaanza ya kubadilisha maneno na ahadi zilizo kwenye manifesto kuwa maneno na sera ambayo inaweza kuleta mabadiliko kwa maisha ya Wakenya. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.